Sema amina. Kabla hujaolewa penda kumwomba Mungu kwanza. Kabla hujaoa penda kumwomba Mungu kwanza. Haleluya, haleluya. Ndoa ni jambo la agano. Ndoa ni jambo la agano. Ukiingia vibaya kwenye ndoa utajuta. Ndoa ni jambo la agano. Ukiingia vizuri kwenye ndoa utaifurahia ndoa yako. Sasa leo watu kwa sababu walipokutana na watu ambao sio sahihi, walipokutana na watu ambao walikuwa sio watu wa maagano yao kukutana nao katika ndoa zao, ndoa zao zimekuwa ni shubiri, wanalia na kusaga meno. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Na wakati anachagua alikuwa na wanaume watano, akamweka hapa Masudi, hapa Emanueli, hapa Joni, hapa Hamisi. Akasema kula yote itakayemwangukia ndio huyo huyo, nataka huyo huyo anioe. Basi kula ilipoangukia kwa Hamisi, kumbe Hamisi ni gaidi hatari. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Akakuachia pale ambapo kwenye uchumba ndio uchumba umenoga. Oh my love, my lotion, my carpet. Nikinywa maji na kuona kwenye glasi, nakwambia ni wewe peke yako. Wewe peke yako unanivuruga. Wewe ndio nyonga mkaliaini. Ngoja uingie kwenye hiyo ndoa. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, taanza kusikia we ng'ombe unaendeleaje? Ninaondoka hapa nyumbani. Naondoka naenda kukaa wiki 4 huko, usinipigie simu zangu. Unga upo, mchele upo, kila kitu kipo, usinipigie, naondoka. Usiniulize nenda wapi. Unaanza kujiuliza, mbona mwanzo wakati nipo naye kwenye uchumba alikuwepo, hayupo kwa namna hii? Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Ndio maana kanuni za kiroho, sema amina. Na niwape siri wa mama, watoto wenu watakuja kuoa au kuolewa. Unapotaka uanzishe mahusiano, mtu yoyote akitaka anzishe mahusiano na wewe, akikwambia nakupenda, usimkubalie mapema. Wewe mwambie tu sawa, lakini naomba tu tuishi katika urafiki. Nipe muda nikufikirie. Sema amina. Kwa sababu akikwambia nakupenda na wewe ukimwambia nakupenda, kusema za kweli mtaanza kuektiana. Mtaanza kuektiana tabia za kimalaika malaika. Sema amina kubwa kabisa. Nyumbani kwenu nakula ni ugali liko hivi, lakini ukiwa na huyo my baby wako, mimi nakula kidogo tu, vijiko vitatu vinne, nimeshiba my dear. My dear, mimi silagi sana. My dear, usinipe hela my dear, baki nazo tufanyia maendeleo. Kumbe anakuetia na kusogeza kwenye laini ili mradi tu umuoe. Ili mradi tu akuoe. My love, hizo hela nazo nitumia za vocha. Unaoneje? Unaoneje tununue kingamuzi? Unaoneje? Unaoneje tujikusanye kwa ajili ya mwaka kesho? Sema amina kubwa kabisa. Hatakuwekea tabia zote, atakuwekea mavituko yote. Unasema kusema za kweli, hapa mke nimepata, hapa mume nimepata. Sema amina kubwa kabisa. Mume anakuwekea, anakuambia mke wangu, mimi sitaki upate shida. Unapitia jambo lolote wewe niambie. Kwa wiki tu, kwa mwezi unashangaa miamala inayoingia mpaka unaishangaa. Unamuona mwanaume hivi ni Hamisi kweli au ni ATM? Yaani unamuona kama ATM fulani hivi, muda wote ni hela tu zinaingia kwako. Kumbe anakusogeza karibu. Sema amina. Sema amina kubwa kabisa. Anajua leo anapanda, kesho atafanyaje?
Atashuka.
Anajua kesho atavuna. Anaelewa kabisa, ngoja nipande kwa uchungu ila kesho nitavuna. Sema tena amina. Hey baby, nataka nikutoe out baby. Nikutoe out twende Mbezi Beach ufukweni tukaogelee baharini. Unasema kama mume mwenyewe si ndio huyu jamani? Mume wa ndoto amekuja kwa wakati.
Na wewe kwa sababu hujaenda bichi tokea umetoka kule kijijini kwenu kule, basi tena kwa sababu hata bichi yenyewe hujawahi, twende baby, twende bichi. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Ulipotuenda bichi akakurubuni, akakurabuni, ukashangaa umepigwa mimba. Sasa tena bichi na mimba tena vinahusiana nini tena? Ili hali uliniahidi utanioa. Sema amina kubwa kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Kama upo kwenye mahusiano, mtu akikwambia anakuhitaji, usimkubalie mapema. Mwambie naomba tuwe marafiki kwanza. Sema amina kubwa kabisa. Siku zote hakuna mtu ambaye anaweza kuigiza tabia. Tabia iigiziki. Sema amina. Tabia unaweza ukaigiza leo, kesho, kesho kutwa, lakini siku zitakavyozidi kuendelea lazima utarudi kwenye tabia yako ya uhalisia. Lazima yule mtu wako ambaye anataka kuoe atakuja tu kwenye uhalisia wake, lazima. Sema amina kubwa kabisa. Sasa utakapompa ukaribu wa kirafiki, utaanza kuona kuna wakati ya kujibu meseji zako unaweka kwenye alama ya kumbukumbu. Utaanza kuona salamu zimepungua, unaweka alama ya kumbukumbu. Utaanza kuona maneno maneno anakunenea, mwekee alama ya nini? Ya kiulizo. Ndio hapo namchuja kwamba huyu katika tu rafiki anaonyesha staili za namna hii, nikisha muoa huyu au akisha nioa itakuwaje? Sema tena amina kubwa kabisa. Sema tena amina kubwa kabisa. Sema amina mpaka kuzimu isikie. Sema amina mpaka kuzimu isikie. Haleluya, haleluya. Sasa mwanzo watu walianza mahusiano, mchumba, mwambie mchumba. Mchumba ni wewe tu mchumba. Hakuna mwingine mchumba. Sema amina. Asa kumbe ukuelewa tafsiri ya neno, ukuelewa tafsiri halisi ya neno la mchumba. Sema amina. Ukaanza mahusiano, ukaanza mchumba. Mchumba manake ni chumba ambacho ni kimoja. Asa ulipoanza mahusiano ni mchumba, chumba kimoja. Ila kadri yale mahusiano yalipokuwa akaendelea, ukaja mchumba, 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 ukaja msebule, msebule, msebule.